Mpenzi mtazamaji wa Ntwiro Media, kama ambavyo kila siku tunakuahidi kwamba tunakuletea vitu ambavyo ni vya tofauti, vitu amazing. Sawa? Sasa leo tunakutana na kitu kimoja ambacho naamini hujawahi kukiona. Leo tunakutana na jiko, jiko ambalo wanapika kwa kutumia si mawe au tofali. Linatumia mkaa mdogo sana, lakini moto wake ni moto mkali sana wa kutosha. Nisiwe na mengi sana ya kukuelezea, lakini hapa tuko na ndugu ambaye yeye ataweza kutuambia ni jiko la namna gani, lilikoje, na atadadafua kiundani zaidi kujua kwamba ni kipi hasa kinafanyika, na pia tutajua ni namna gani ambavyo anaweza kulitengeneza jiko hili. Blaza, habari?
Salama kwema.
Safi safi. Kwanza tunaomba kuyajua majina yako na baada ya hapo utatuelezea hii ni nini.
Kwa jina naitwa Ibrahim Rajabu. Hili ni jiko la umeme ambalo linatumia betri, pia linatumia na umeme wa TANESCO. Hili jiko sifa yake, unaweka kogoto humo kwenye hayo matundu tunayoyaona hapo. Unaweka kogoto au aidha matofali. Unapanga panga humo kama vile unavyopanga mkaa. Ukishamaliza kupanga panga, zikishajaa ndio unachukua zile chenga chenga zile za mkaa zile, unanyunyizia pale kwa juu. Ukishanyunyizia pale kwa juu, ndio unaangalia na vicheche vya moto hata vichache unaweka pale. Ukishaweka ndio unawasha switch ambazo ziko hapo, inakufungulia kabisa moto ambao ni wenyewe ambao unastahili kupika.
Tunaomba kujua kwamba ni kitu gani au ni ujuzi ambao uliupata wapi, ni idea gani iliyokusababishia mpaka wewe kwenda kufanya hichi ambacho kinakwenda kutumia matumizi madogo hasa ya nishati.
Ujuzi ambao niliupata na sehemu penyewe ambapo nilipojifunzia, sijajifunza hizi jiko za hivi. Nilipojifunza nilikuwa najifunza jiko hizi za mkaa za kawaida kawaida za kutumia mkaa. Na nikafikiria, kwenye kufikiria kwangu nilikuwa bado sijatulia sehemu yenyewe nilipokuwa najifunzia. Hivyo kwa mtoro mtoro hadi mwalimu wangu akaamua kunifukuza nyumbani. Kuja nyumbani ndo nikatulia nikatulia nikafanya vibarua, ndo nikapata hela baadhi, nikanunua vifaa vya kutengenezea jiko, nikatengeneza za kawaida, nikatengeneza za kawaida. Akili kaja ikasema, nikitengeneza hili jiko la hivi si linaweza likafaa kwa wananchi au kwa Tanzania wote jumla. Nikajaribu siku ya kwanza, nilivyojaribu hilo jiko likakubalika na watu wakalipenda, wakasema linatumia yani mkaa ambao ni gunia unaweza ukatumia miezi 8, 9, 10 hapo mpaka mwaka mzima.
Mpaka mwaka mzima.
Maana ni kuweka chenga tu kidogo. Yani maana chenga zinapungua unaweka tu kidogo badala yani ya kutumia mkaa wote wote. Maana kuna wengine ambao wana majiko ukitumia mkaa yani gunia ni mwezi tu nimeshaisha, au wengine wiki mbili au za wiki. Kwa hiyo inaitwa bana matumizi kwa Tanzania yetu.
Na katika kutengeneza jiko hili hasa una uwezo wa kutumia muda gani ili kuweza kulikamilisha jiko hili ambalo unaona kwamba lina pleti mbili hapa juu?
Kulitengeneza mpaka kulikamilisha ni siku tatu.
Siku tatu.
Siku tatu.
Na ni vifaa gani hasa ambavyo unavitumia vinavyokwenda kulikamilisha hasa jiko letu hili?
Vifaa navyoenda kutumia, kuna hizi nondo nazo ziona hapa. Pia kuna hizi grill za mabati ya geti ndo navyo kwenda kutengenezea na square pipe.
Gharama gani ambazo zingine unazitumia tofauti na ufundi huu ambao unautengeneza wewe? Gharama zingine labda za kununua vifaa au vitu ambavyo vinakwenda kulitengeneza hasa jiko letu hili.
Gharama nayoenda kutengeneza, nayoenda kununua hivyo vifaa ni hiyo mita ambayo iko hapo inayosoma vitu umeme na hizo switch labda na transformer za ndani za kupoza umeme wa TANESCO. Yeah.
Na ndani ya jiko letu hili mpaka kufika hatua lenyewe kutengeneza moto wa kutosha, ndani hasa humu kuna nini?
Ndani humo kuna feni ambazo zina usapoti ule moto ili ukoleze matofali kwa haraka kwa jinsi unavyotaka, kama kipimo kidogo, kipimo kikubwa, ndio inayofanya ika hivyo. Yeah.
Naam, mpenzi mtazamaji, hayo ni maelezo uliyopata kutoka kwa fundi mtaalamu wa kutengeneza majiko. Amekuambia kwamba gunia moja waweza kulitumia ndani ya miezi 8 kuendelea.
Kwa sababu ule mkaa ambao wewe unakwenda kuutumia unaweka vichenga vidogo katika jiko hili. Sasa vile vichenga vidogo viko special tu kwa ajili ya kukoleza tu, kutengeneza ule moto mdogo. Kwa hiyo kinachobaki kinawaka katika jiko hili hasa ni yale mawe ambayo wewe umekwenda kuyaweka pale. Sasa hapa tunakwenda sasa rasmi kwa mtaalamu wetu aweze kutuelezea kitu kimoja baada ya kingine, hichi ni nini na kina sapoti nini. Karibu, endelea kutazama Ntwiro Media. Nyuma ya kamera yuko Mayani the Great. Mpenzi mtazamaji, tunaendelea sasa kukuonyesha ni vitu gani ambavyo vimesheheni hasa kwenye jiko letu, kwa sababu nikiangalia upande wa mbele hapa ninaona kuna kitu kama switch, yani jiko lina funguo. Unaweza kutuelezea kwamba nini kazi ya hii kitu?
Kazi ya hii kitu ni kuwasha.
Kuwasha. Hebu washa tuone.
Maana hadi niripoti tena huku.
Kuna ripoti huku.
Ndio unaweza kufanya.
Ukishaweka huku ndani pia ndani kuna switch. Kwa hiyo ukishaweka ile switch on ndo inakuja kuruhusu tena huku, inakuja inaleta umeme huku.
Yeah.
Okay? Tunaomba kujua pia kazi ya hichi kifaa, kazi yake hasa ni nini?
Kazi ya hicho kifaa kinapima umeme na pia kinatoa umeme kwenye TANESCO, kina uchaji kwenye betri. Yeah.
Yaani kiko mfumo wa inverter.
Yeah.
Kina uwezo wa kupokea, kuchaji, na wakati huo huo pia kinaweza kikakuonyesha umeme ulioko kwenye betri kwamba ni voti ngapi zimefika.
Yeah.
Hasa kuonyesha kwamba imejaa, na kama si kujaa basi inakwenda kuonyesha kwamba moto umepungua, si ndio? Basi okay, naomba utufunulie hapa tuweze kuangalia vilivyomo ndani hasa. Aha. Tunaomba uweze kutuambia labda hichi ni nini na hichi ni nini, kimoja baada ya kingine.
Hii hapa ni transformer kwa niaba ya kupokea umeme ambao unakutoka humo kuingia humo kwa niaba ya kuchaji betri. Hii ni transformer. Haya, pia hii switch ndo switch ya kuripoti mfumo wote wa betri umeme. Haya, pia hii switch ya huku unayoiona hapa ndo switch ya kukagua waya zote kama ni nzima au ni mbovu. Maana kinaweza nikakuonyesha mfano, unaweza ukafanya hivi. Hizi tano zinakukagulia, maana yake mfumo wa waya zote ambazo kama ni nzima unaona kabisa inazunguka hivyo. Ndio kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Asante namu mpenzi mtazamaji, kama jinsi ambavyo naendelea kuona kuna mitambo huku ndani ambayo si mingi sana, lakini inakwenda kutufanyia vitu vya maajabu sana. Hapa tunakwenda sasa aweze kupakia mkaa na tutazame ni jinsi gani ambavyo jiko linakwenda kuwaka. Mpenzi mtazamaji, hii hapa sio mkaa, hii ni kokoto, yani ni mawe ambayo yamevunjwa vunjwa kwa ajili ya kuweka kwenye jiko letu, kama jinsi ambavyo unaona yuko anapanga panga mawe hapa kwenye jiko. Sasa haya ni mawe, sio mkaa, na nadhani kwamba mawe hayawezi kuisha kwa haraka. Zaidi tu mawe yanakwenda kupasha joto kwa ajili ya kwenda kutengeneza jiko letu kuwa na moto wa kutosha. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hapa sasa katika jiko letu ndipo anakwenda kuweka moto kwa ajili ya kuweza kukoleza sasa. Mimi ni mgeni natazama na wewe kama jinsi ambavyo unaona basi mambo yanakwenda hivyo. Huu ni moto kwa ajili ya kuweza kulipua sasa yale mawe yetu ili yaweze sasa kufanya kazi. Naona huku kuna kifaa amekitumia kwa ajili ya kuwasha, sijui nadhani atatuelezea kinafanya shughuli gani hasa.
Hii ni switch ya kuwashia tundu moja lile la kule pale.
Switch.
Ndo switch hii hapa.
Yaani kwamba kumbe kuna uwezekano wa kuweka likawaka jiko moja na kuna uwezekano likawaka
Unaweza ukaweka jiko moja, hizo ukafungua zote, ukazima hiyo ukawasha ile pale, au ukawasha zote zikakaa on.
zote kwa pamoja.
Zote kwa pamoja.
Ndo kazi ya hii switch, ni switch.
Ndo kazi ya.
Okay. Ni utaalamu. Hongera sana kwa utaalamu huu ambao umeweza kuufanya. Mpenzi mtazamaji, kama jinsi ambavyo unaona jiko letu tayari limeweza kupata moto. Tunaweka sufuria ambalo lina maji.
Tutaangalia kwamba ni ndani ya muda gani sufuria letu litakuwa limeweza kupata moto wa kutosha, kwa sababu ninaona ndani ya muda mfupi aliyoweka hizo chenga na kuweka moto, naziona kokoto sasa zile zilizowekwa au yale mawe yaliyowekwa, nayaona kwa sasa yanaanza kuwa mekundu. Yaani niseme ni kitendo cha dakika 2 hadi 3 tayari yale mawe yanaweza kupata joto kutoka kwenye ule mkaa ambao uliwekwa mwanzoni na ule moto ulioweka sasa nayo pia yanaanza kuwa mekundu ili yaweze kufanana au kuwa hasa na uhalisia wa kutengeneza joto vya kutosha. Hapa nikitazama kwa muda mfupi tu naona kama jinsi inavyokwenda, naona kwamba tayari sasa jiko letu linaweza kuchemsha maji. Kama jinsi ambavyo umeweza kuliona jiko hili, jiko letu. Naona hapa unaona kuna majivu yanapanda. Hii yote ni nguvu ya mashine alizoziweka humu ambazo zinakwenda kutengeneza moto kuwa vizuri. Hapa mtaalamu wetu ataweza kukuelezea anapatikana wapi, namba zake na mawasiliano, ili na wewe sasa uweze kupata jiko zuri, jiko tamu kama hili ambalo ameweza kulitengeneza hapa. Bro, tunaomba kupata mawasiliano yako na tujue ni wapi unapatikana.
Yeah. Namba yangu ni 06 22 81 07 mwisho 10.
Tunaomba tena uirudie.
06 22 81 07 mwisho 10.
Hasa unapatikana wapi, yani wilaya gani au mkoa gani, sehemu gani unapopatikana?
Napatikana wilaya ya Kasulu, mkoa wa Kigoma, mtaa wa Kwashayo.
Kwa Shayo.
Kwashayo ya.
Yes. Naam, mpenzi mtazamaji wa Ntwiro Media, hapa tunakwenda kuhitimisha. Usisahau kusubscribe, like na kucomment ili uwe mtu wa kwanza sana kupata matangazo yetu, kupata habari mbalimbali, kwa sababu hizi ni mwanzo tu, lakini utapata vitu vingine vingi vizuri na vitu ambavyo vimesheheni uhalisia. Jina langu naitwa Joe, nyuma ya kamera yuko Mayani the Great. Asante kwa kututazama.